Pia kuna issue pia ya issue ya tezi dume.
Pengine angeiweka nambari mezani hapo wakati tunaendelea na kipindi hapa, mwenye buku yake hapo, tukaanzia hapo kwenye kuchangia.
Sawa, kwa wanaume. Unajua hii pia hii kitu watu wanapuuza.
Na buku likianziwa akatoa zaidi.
Kwa mfano yani wanaume wanapuuza sana.
Likianziwa na ni kianzio kizuri. Kama kuna nambari za kuchangia pengine angetusaidia hapo, watu wakaendelea kuchangia.
Yaani swala la kuwa na shida ya tezi dume kwa mwanaume, yani hiyo ni sawasawa na mwanamke kwenda leba kujifungua.
Karibu tutajie namba.
Ya, ni kweli kabisa.
Matatizo ambayo hatutayakwepa hayo kabisa kabisa, sawa.
Namba za kuchangia ziko na niseme tu kwamba haijalishi mtandao gani upo, unaweza kutumia mojawapo ya hizi namba, lakini kuna namba ya Voda na kuna namba ya Tigo, lakini pia kuna namba ya benki.
Na tunasema kama hutaki mambo ya tezi dume basi ondoka kabla ya kufika miaka 50, kwa sababu ukifika hiyo miaka hiyo 45 kwenda 50 mambo yanaanza kuja hayo.
Kwa namba ya Voda kwa maana ya M-Pesa, namba ya kuchangia ni namba 55 29 42 1.
Yaani hiyo ni automatic, ni natural. Utapata shida za tezi dume.
Nitarudia, kwa Voda ni 55 29 42 1.
Sasa kuna shida mbili sasa. Kuna ile inakuwa kubwa na ambayo sasa inakuwa kansa. Sawa eh?
Mtandao wote unaweza kuchangia.
Sasa utajua sasa kama ni kansa au ni ya kawaida, ni kupima tu, inabidi na nani yani kwa mwaka hata mara moja tu unaangalia tezi dume yako iko namna gani, ina ukubwa gani, na kama ina viashiria vya kansa.
Lakini kwa upande wa Tigo ni nambari 66 33 52 3. Nitarudia, nambari ni 66 33 52 3.
Kwa sababu shida zote za tezi dume hata kama ni kansa inatibika, inapona kabisa ukiiwahi.
Lakini ukitaka pia kuhamisha fedha kutoka benki yako kwenda kwenye akaunti ambayo ni ya kampeni hii, basi unaweza kutuma fedha moja kwa moja kuhamisha kwenda kwenye akaunti ya Absa kwa akaunti namba 00 14
Shida yetu sisi hapa, mtu anakuja kansa ya tezi dume ishasambaa mpaka kwenye ubongo. Sasa huyu sasa tena utamtibuje? Iko kila sehemu sababu
Ndio unaanza kumsimamia,
00
amechelewa.
anajitambua mpaka anafika amechelewa tayari.
Lakini ukiwahi mapema kabisa, yani inatibika.
6699. Nitarudia, 00
Sawa eh? Na kuna vipimo vyake ndani, yani unapima viko kila hospitali.
14
Aha.
Sawa eh? Unapima. Kwa mfano yani kama ukikuta kuna viashiria ile vya saratani ya tezi dume, sawa tiba yake ni nani?
006699. Ya, hizi ni namba ambazo mtu yoyote anaweza kuchangia ama kwa benki au kwa nani.
Tiba yake ili isisambae na usipate shida ni kuondoa hizo korodani.
Labda niseme tu kidogo, ndugu mtangazaji, unaweza kuuliza, pengine ni mara ya kwanza kama ulivyosema hapo, mara ya kwanza, lakini Absa tumekuwa ikifanya nini hasa kwenye swala hili la afya ya uzazi?
Ni kuzitoa. Maana korodani ndizo zinazochochea, ndizo zinazotoa yani kama rutuba ya ile saratani iweze nani?
Kwa sababu uliza hapa mtaani, je, ni afya ya uzazi tu? Vile kuna pia pengine kitu kuna maeneo kama ya ukimwi na VVU, maeneo kama la TB.
Iweze kukua. Sawa Kwa hiyo korodani zile zikitolewa, sawa yani unaongeza mpaka miaka 5 mpaka 8.
Labda niseme tu nitoe mfano mdogo kupitia mradi wa TB, makofi ya
Yani ukiwa uko fit sasa bila nani?
Naomba nikukatishe
serikali.
Bila ya shida yoyote
dakika Zuberi, karibu.
Sasa sisi huwa tunaangalia sasa bora kipi?
Sana Zuberi Rashidi hapa Ikulu Arusha.
Uhai
Yaani bora uhai au
Dakika Zuberi.
au uendelee kujunjunja.
bora uondoke mapema.
Sana, nimemsikiliza kiongozi hapo.
Sawa Kwa sasa hapa sasa ndio sasa tunajadili sasa na baba mwenyewe na mke wake.
Nataka tu na swali moja nataka kumuuliza kwamba kampeni yenyewe inasema uzazi ni maisha. Sasa tunataka kujua mwisho wa hayo maisha ni vipi?
Sawa, kwamba bwana huyu ameshafika hapa ana saratani ya tezi dume, tiba yake moja ni kuondoa hizi korodani.
Kwa sababu gani unajua nasema hivi? Tumekuja kuona sasa kwamba huyu mtoto akishazaliwa, kwa sababu kampeni ni mtoto azaliwe salama na mama awe salama.
Sawa, mambo mengine yote yatakuwa hamna kabisa kabisa.
Sasa mtoto akishazaliwa salama, kuna maisha hayo, yani
Sawa.
Utakuwa ndio kulala tu.
kama kampeni inavyosema.
Mnalala tu sasa.
Kulala tu, kulala kuamka na kusongea
Unakula ugali na mboga tu.
Inabidi nani
basi,
Kampeni
sasa muelewane sasa, inabidi muelewane.
Kula ugali na mboga.
Nataka kusema hiyo kuna watoto wengi wakishazaliwa wanazaliwa salama hospitali na nini, mama yuko salama na mama yuko salama, lakini akishazaliwa kuna changamoto labda za kimaisha kwenye familia, kunakuta watoto wengine mitaani wanalala kwenye vyoo,
Shekuna mzee mmoja wa miaka 70 alikuwa na wake watatu, na wakati unamgundua alikuwa ana mke mpya, amemuoa mpya, yani ana miezi naye miwili. Ilikuwa ngumu sana.
Ngumu sana.
wakwe peni hapo.
Ilikuwa ngumu sana kuna nani?
Sasa kuisemea sana hilo,
Kumshawishi kiipo.
Kumshawishi ilikuwa ngumu sana.
lakini kwa sababu
Aisee,
Na hizi zinaondolewa kwa urahisi tu,
inajua kampeni mwisho wake ni upi?
Ni kazi ya dakika chache sana kutoa hizo.
Yani akishazaliwa mtoto pale imeishia hapo au anaenda mpaka wapi?
Ni kazi ndogo sana.
zile glory unapasua pale
Nataka kuijua hiyo kwamba hivi kampeni ni nzuri, lakini akishazaliwa kuna hayo maisha kama nani kauli mbiu
Kazi ndogo sana hiyo kuziondoa.
kama yaje vile nani.
inavyosema mwisho wake ni upi? Akishazaliwa tu hapo ndio imeishia hapo, au anaenda mbali
Toa nani tupo hiyo.
Ah, mimi sijawahi kusikia.
kabisa? Hakuna changamoto.
Hamna.
Hamna tena sababu sasa sisi tunaangalia bora nini?
Utakuwa unakula ugali na mboga tu.
We unataka nini? Uishi au ufe mapema?
Unalala.
Swali zuri sana.
Bora uishi kwa sababu nani ile pale ukiiacha, kwa mfano yani ikiwa kabisa kwamba saratani ipo kabisa ikathibitika, alafu zile korodani pale zikaachwa, sawa miezi 6 mingi, kwa sababu yani inakuwa inasambaa kwa kasi kwenye mgongo, kwenye damu, kwenye ini, kwenye mapafu, kwenye kichwa.
Kwa mtoto amezaliwa, je, ndio imeishia hapo? Mpaka hatua mbalimbali za Na niseme tu kwamba vifaa hivi vinaponunuliwa vinakuwa sasa vilengwa kifaa ni sehemu ya ni katika mlolongo mzima kuanzia ambapo mama amezaliwa, anapokuwa kituo anakwenda kwenye kituo cha afya. Kuna vifaa ambavyo kuweza kujua mtoto anaendeleaje na lakini anapojifungua vifaa hivi, anapokuwa ameshajiandaa, mtoto amezaliwa akienda nyumbani bado mama anatakiwa arudi
Unaweza kuwa nani yani kifua kinajaa, uhemi vizuri, damu zinapungua, huwezi kutembea, una paralyze, unachanganyikiwa. Sasa bora kipi sasa? Kwa sababu hata huyo mke tena hutaweza kumhudumia tena, kwa sababu mwili wote unaumwa.
Hawezi tena. Mwili watu una shida.
Utamwangalia tu.
kwa vifaa hivi havitatumika tu wakati.
Kwa hiyo.
Lakini pia changamoto nyingine ipo kama.